Uliza.
Ninaweza uliza aje, mbona Waislamu wanavaa nguo refu alafu wanajifunika wanabakisha macho peke yake?
Oh, hii ninja.
Eh.
Hii ninja hapa hivi.
Eh.
Oh, swali yake ni mzuri. Anauliza kwa nini Waislamu wakivaa nguo wanawake wanavaa nguo full, alafu tena hapa katika macho ya hapa macho wanafunga hapa kwa macho. Si ndio hiyo wanauliza? Haya. Msomaji.
Mimi nipo. Nipe kazi, nipe kazi.
Huko Kora.
Nipe kazi.
Si ni Korani ya 33:59 kama sijakosea.
Sisi tunatumia Qur'ani. Nafikiri hujawahi ona Qur'ani.
Umeshaiona Korani?
Ni kitabu.
Ndio hii sasa watu wanaambia kwa usishike kitabu hiyo ati kitabu cha majini.
Hii ndio Qur'ani.
Hakuna, ndio hii.
Unaona, hii ndio Qur'ani, hii ni Kiarabu, hii ni Kiarabu, hii ni Kiswahili.
Ndio hii sasa.
Sawa? 30 na ngapi? 33.
Unaona sasa? Umekiona? Umeona hiyo kitabu? Hiyo ni sasa, hiyo ni Korani ile tunasemaga. Hiyo watu wanakuambia usishike hiyo, hakuna urongo. Hata ukishika sijui utafanya nini, ni urongo hiyo.
Urongo.
Haya, 33:59.
59 ndio hii. Ukisikia 33 ndio hii 33. Ni sawa si sawa? Haya, 59 ndio hii.
Chapter verse.
Ewe mtume, ewe mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao. Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima, ili wasiudhiwe.
Unaona sasa? Sisi tunavali, wanawake wetu wanaambiwa ndani ya Korani wae wanavaa nguo mpaka chini, yani kuanzia naona kwa mkono hii hapa hivi inafika hapo, alafu inateremka mpaka chini. Chini inaweza kwenda pahali nataka. Lakini hii hapa ni uso, uso ni hapa hivi. Tunaona wale wanajifungaga hapa hivi. Hii ingine ya kuweka hiyo ni mtu akitaka, si lazima. Hii ya kufunga macho hiyo si lazima, lakini dini inasema uvae, avae mpaka hapa. Unaona uso wake iwe inafanya nini? Inaonekana. Hiyo ndio Korani imesema namna hiyo. Na pia hata kitabu chenyu kinasema mvae vizuri. Si ni kweli?
Ama hajasoma.
Ama hujaiona?
Hujaiona?
Hebu wae kuonyeshe leo. Wae kuonyeshe leo.
Leo tuonyeshe. Hii swali ndio tunataka tuulize.
Hata kitabu chenyu kinasema pia wanawake wenyu wavae vizuri. Wasivae ile nguo tunavaaga hivi, yani iko na kati hapa ati fundi alisahau. Na sijui fundi alisahau saa ngapi. Unaona hiyo? Haya. Haya 2:8. Timotheo.
2:8 Timotheo. Kitabu cha Timotheo 2:8.
Hata nyinyi mnaambiwa mvae vizuri. Tena msivae trouser. Trouser pia imekatazwa. Haya, 2:8. Nataka uangalie vizuri.
2 ni hii, sawa?
8 Timotheo.
Verse 8 ndio hii verse, sawa? Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Yaani wanaume ndio wamepewa ruhusa ya kusalisha. Si mwanamke aende akahubiri ama awe anaongoza ibada mwanamke.
Huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Ndio.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Unaona, mnaambiwa mvae mavazi kama ile ya Kiislamu tu, mjistiri tu.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi,
Na adabu nzuri na moyo na wawe wazuri wapole.
si kwa kusukwa nywele.
Na mnaambiwa msisuke nini? Ngoja kidogo, nakuja kwa swali lako. Si unaona mnaambiwa hata msisuke nini?
Nywele.
Nywele. Sasa trouser, si mnavaa trouser?
Eh.
Kabisa. Mmekubaliwa na kitabu ama ni mmeambiwa kule tu mvae?
Hii ni digital.
Digitali. Sasa wacha niulize, Mungu na digital ni gani kubwa?
Gani kubwa?
Kumbukumbu la Taurati 22:5.
22. Asante sana. Kumbukumbu la Taurati 22:5 inasema hivi:
Musa anaambiwa ambia wana wa Israeli namna gani? Mwanamke
mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyayo mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Unasikia ukivaa trouser unamchukiza nani?
Mungu.
Kwa hivyo kuanzia leo kama unavaa trouser uachane na
Nayo.
hapo. Tuko sawa? Hapo tuko sawa. Tena wakati unapohutubia wanawake wenzako unaambiwa ufunike kichwa. Unajua hivyo?
Eh.
Wakorintho wa kwanza, wa kwanza wa pili Salim. Wa kwanza 11:3. 5. Ndo wa kwanza 11:5.
Wakorintho 11:5.
Wakorinto ni wa kwanza.
Kwa hivyo mkiona wanawake wetu wa Kiislamu wamevaa namna hiyo, ni dini imewaeleza. Na hata katika Biblia inaambiwa hivyo the same same. Trouser unaweza vaa na buibui ndani na uko na trouser ndani. Sawa? Unaweza vaa ndani, si ndio? Lakini si ati uvae trouser tu baki uchi, kwa sababu unajua ukitembea, unajua si unajua wengine wameumbwa maumbile mengine. Siwezi ongea zaidi kwa sababu watoto wako, unaona? Kuna maumbile mengine. Sasa unakienda unaenda ukichokozwa na watu kwa njia, wanakuchokoza. Lakini ukiwa na mavazi ya heshima hakuna hata mtu anakuuliza. Unaenda tu, ajui unakaa namna gani.
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu
Mwanamke akiongea na anapofanya ibada
bila kufunika kichwa chake, yuaibisha kichwa chake.
Unasikia wanawake kama wanapohutubu na wanapofanya ibada na wasifunike kichwa, wanafanya nini?
Wanaaibisha kichwa yao.
Unaona? Ni kama wale masisters, unaona masisters, si unaona wanavaa namna hiyo. Haya, swali la pili. Mimi najua ulikuwa na maswali mingi.
Leta swali la pili.
Uliza yote mpaka umalize. Yote ukitoka hapo uende nyumbani ukiwa umemaliza.
Naweza uliza ingine. Mbona wakiomba lazima wainame chini wote?
Oh, anauliza kwa nini sisi Waislamu tukiomba lazima tuiname wapi? Chini si zote. Korani 22:77. Nafikiri hebu songa kidogo hapa nionyeshe kwa sababu songeni kidogo watoto nionyeshe kwa sababu
Muone kwa vitendo. 22:77 Qur'ani inasema, enyi mlioamini, enyi mlioamini, salini,
inasemaje? Ndio. Kwanza tunaambiwa tusali, kurukuu namna hii.
rukuuni
Naona namna hii. Hiyo ndio unaona Waislamu wameinama namna hii. Kwanza wanakuwa wamesimama wakianza. Alafu tena wanarukuu. Kurukuu ni kufanya namna hii. Hiyo ndio inaitwa rukuu. Katika lugha ya Kiebrania wanasema karaka. Haya.
na sujuduni.
Na sujuduni, kusujudu ni kufanya namna hii. Kusujudu, yani hii uso inaenda hapa chini namna hii, inaguza hii chini katika chini katika mchanga. Hiyo ndio kusujudu. Ndio naona watu wote wanafanya namna hiyo. Na hii maneno bado iko kwa Biblia. Same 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 kama ile iko kwa Islam. 34:8 Kutoka.
Mambo ni ya Kutoka.
Same same inaenda same same kama vile Waislamu wako.
Hii ilikuwa Qur'ani na hii ni Biblia.
Haya.
Haya. 34:8 kitabu ni cha Kutoka, inasema hivi. Mambo ni ya Kutoka.
Kwanza kabla sijaenda, unajua maana ya kusujudu? Ni kufanya nini? Kuabudu Mungu kivipi?
Kunyenyekea.
Kunyenyekea. Ngoja kwanza mwalimu, kabla hujaenda huko. Nataka dada yangu ajue maana ya kusujudu ni nini. Nyakati wa Pili 7:3.
Saba.
Ujue maana ya kusujudu, kwa sababu tunaweza kuwa tunaongea kitu na hata hujui nini tunasema. Ni vizuri uende kama unajua.
Uende ukijua. Inasema hivi.
Nyakati wa Pili kwa Kizungu wanasema the Second Chronicles 7 verse 3.
7 verse 3. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokwepo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana.
Hebu sikia. Hapa tunaambiwa Waisraeli wote. Wamesema wote, amebakisha mtu hata moja.
Hapana.
Waisraeli wote wakasujudu hivi, wakaenda chini hivi, kifulifuli hata nchi. Nchi ni wapi? Si ni hapa? Kwa hivyo waliweka uso wao wapi?
Chini.
Kwa hivyo sisi Waislamu tunakosea kufanya hivyo.
Hapana.
Na mbona nyinyi hamfanyi hivyo? Kwa nini Biblia inasema mfanye hivyo?
Huwa tunafanya lakini si wote.
Si wote. Nimesoma verse, nimesoma Second Chronicles 7 verse 3. Uko na simu hapo na ikani Google, unaweza angalia simu yako. Sawa? Haya. Ngoja kidogo. Haya, ngoja. Tunamalizia na dada, umeelewa mpaka hapo? Sasa wewe unasujudu? Kabisa. Unaweka uso chini.
Hapana, napiga magoti.
Lakini uko supposed ufanyaje? 22:8 nimalizie na dada yangu.
Hiyo ndio Biblia. 22:8 inasema mambo ya Ufunuo 22:8 inasema, nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo.
Inasemaje?
Na hapo niliposikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Wewe unashika maneno ya kitabu hiki?
Bible.
Unaishikaga?
Eh.
Unaishika eh? Haya. Endelea.
Na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki msujudie Mungu.
Wewe unaambiwa mwenye kushika maneno ya kitabu hiki afanyaje?
Ajishuhudu Mungu.
Lakini kutangu uzaliwe hujai hatafanya nini?
Nasoma.
Umesoma leo?
Hapana.
Leo ndio umejua kusujudu?
Hii verse umesoma leo?
Ana.
Eh?
Hiyo basi ndo sijaisoma lakini.
Hujawahi soma. Kwa hivyo lakini leo umesoma. Kwa hivyo kama unashika maneno ya kitabu hiki, huwa unamsujudia nani?
Mungu.
Unaweka uso wako wapi?
Chini.
Kama watu gani?
Waisraeli.
Na watu gani wengine wanafanya hivyo?
Hata Wakristo tunafanya.
Ah, lakini wewe hujawahi fanya.
Wewe hujawahi fanya nayo ni Mkristo.
Mimi nafanya.
Eh?
Huwa tunafanya.
Unaweka uso chini.
Sisi tunapiga magoti.
Lakini Biblia inasema uweke uso wapi?
Chini.
Na wewe unakata? Unaona maneno haya? Eh? Kwa sababu Yesu anasema hivi, 7:21 Mathayo. Sikia vile Bwana Yesu anasema. Mwalimu mwenyewe.
7:21 mambo ni ya Mathayo inasema 7:21. Na baba inasema hivi 21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme mbinguni, bali yeye
Yeye ashikae. Bali yeye ashikae.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya muujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri.
Tulia, hiyo aya imetoka mwalimu. 7:24.
7:24.
Ni hapo.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ukisikia maneno ya Yesu. Mwenye hiyo ni 1:26.
26 inasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Yesu amesema mambo mangapi?
Mawili.
Ukisikia maneno yake na vile amesema, kwa sababu ni ufunuo ya Yohana ambaye alipewa na Yesu. Ukisikia maneno yake unakuwa mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Ukikataa maneno yake unakuwa nani?
Pumbavu.
Katika hizo mbili unataka gani?
Mwenye akili.
Mwenye akili ni kupeleka uso wapi?
Chini.
Kwa hivyo kuanzia leo huo unapeleka uso wapi?
Chini na nikuwe na imani. Unajua unaweza weka chini lakini usikuwe na imani.
Okay. Sasa huyu Yesu huyu, mimi mnasemaga yeye ni Muislamu kama sisi. Na nyinyi mnasemaga Yesu ni nani?
Yesu ni Mkristo.
Mkristo. Yesu alikuwa anaenda msikitini ama kanisani?
Kidogo utajibu yako, ndio utajibu baadaye.
Utajibu tu, yako itakuja tu, sijali. Wacha dada yetu aongee mwenyewe. Kwa sababu kila mtu, si mnaimba kule kanisani mnasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe hiyo siku ikifika. Mimi nilikuwa kwa master ninajua hizi maneno sana. Sasa nauliza hivi, ngoja nimalize na dada. Dakika moja tu nimalize na dada. Dada, Yesu alikuwa anaenda msikitini ama kanisani?
Msikitini.
Alikuwa anaenda msikitini. Na wanaoenda msikitini ni nani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa ni nani?
Alikuwa Mkristo.
Mkristo anaenda msikitini. Dada anajua lakini anaona hapa hapo hapo mwalimu amenipeleka kwa kona. Anyway, wacha tuache dada sasa tuende kwa mwingine sasa. At least kila mtu maswali nimeona ikiwa mingi. Huyu ndio aliitisha mara ya pili. Dada ngojea tu, sikiza tu maneno.
Tulie tu.
Tulia tu. Kuja hapa nani ndugu yangu. Sio unataka kuuliza swali. Ngoja ule. Watoto?
Swali. Nataka kuuliza hivi, mbona nyinyi Waislamu wamama wanaomba kando na nyinyi wanaume kando?
Songea hapa. Ndio.
Ni kwa nini? Kwa sababu gani?
Okay. Ni amri ya dini ya Uislamu. Tumeambiwa wanawake wanasali upande yao na sisi tunasali pande yetu. Na hata ukienda kwa msikiti unakutaka imegawanyishwa mara mbili. Wanawake wanakaa nyuma na wanaume wanakaa mbele, kwa sababu wanaume ndio viongozi, ndio wanaongoza nini?
Ibada. Wanawake wanakaa nini? Nyuma. Kwa mfano tuko msikitini. Tumechanganyikana na wanawake. Na sisi tunaomba ibada hii ambayo imefundishwa na hizi vitabu mbili. Lazima tufanyaje? Tusujudu, si ni kweli? Sasa wewe unaonaje ukisujudu na mwanamke naye amesujudu mbele, inakuwaje?
Si mmemfunika miguu, baada amefunika mpaka kwa miguu.
Wanaume wako hivyo, wanaume wameumbwa katika tamaa ya kutamani. Wewe unajua hatudanganyani. Si ni kweli?
Ukweli, ni ukweli.
Sasa mwanamke yuko mbele na wewe anasujudu mbele yako. Sasa ndio naona hata saa zingine wewe ukienda, hata wewe ukienda church, si unaenda church?
Naenda church.
Unaonaje ule amevaa kanguo kamefika hapa fundi akasahau? Ile kamevaa ile imetengenezwa hivi. Alafu mko hapa karibu na yeye. Unaonaje hiyo maneno?
Si mzuri.
Ndio hiyo. Ndio hiyo bwana. Kwa hivyo wanawake wanakaa peke yao na wanaume peke yao katika ibada. Lakini kule kwingine tunaweza patana pamoja. Kwa sababu hata kwa matatu sisi tunapanda pamoja. Matatu tunapanda pamoja. Pahali kuna sherehe fulani sisi tunapatana pamoja. Lakini katika hali ya ibada lazima wanawake wawe kando na wanaume wawe kando. Hivyo ndivyo ilivyo. Na kwa
Tofauti ya Quran na Biblia ni gani?
Tofauti ya Korani na Biblia ni.
Mbona msisome Biblia?
Oh, sisi Biblia sisi
Nasema huko kwenu mkiwa msikitini, mbona msitumie hiyo Bible yetu?
Oh. Sasa kila kitu kina wakati yake. Sawa? Musa alipewa kitabu gani?
Mimi nataka unieleze.
Ndio nataka nikuulize, ndio nikujibu. Ndio sasa jibu inakuja sasa. Musa alipewa kitabu kinaitwaje?
Nimekisahau kidogo.
Torati ama Tora.
Torati, yeah.
Si ni kweli? Yesu alipewa kitabu gani? Alikuja na nini?
Na Injili.
Alikuja na Injili. Na Daudi?
Hata yeye.
Daudi alikuja na Zaburi. Wewe nikukumbushe. Na Biblia ilipewa nani? Nabii gani? Sababu kila kitabu kimekuja kiko na nabii yake.
Biblia sikumbuki kama ni Isaya ama ni nani.
So unaona hata wewe uelewi. Si unaona hapo kuna shida. Sasa hizi vitabu ni vitabu ambavyo tumezaliwa tukazipata, si ni kweli? Mimi nimezaliwa nakuta Biblia iko na Korani iko, si ni kweli? Kwa hivyo hizi vitabu na Korani tunasema ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, si ndio? Na nyinyi pia mnasema ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, eh? Sasa hizi vitabu tukitaka kujua uhakika wa maneno lazima tuzikague, ama sio hivyo?
Ukweli.
Kuna Wakristo wanasoma Korani sana. Una habari hiyo?
Sina.
Wa Seventh Day Adventist unawajua?
Nawajua.
Wa Sabato. Wa Sabato wako na Korani kabisa na wanasoma na wana challenge Waislamu na hiyo Korani. Unajua hivyo?
Sijui hiyo, sijajua.
Basi wewe enda pale kuna mkutano, kuna Wakristo wanajua hivyo, si ndio?
Wako hapa nataka wakwambie kama wanasoma.
Wako wengi hata wako hapa. Unaona sasa? Sasa sisi tuna Korani tunaamini ya kwamba iliteremshwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa Nabii Muhammad, imeteremka na malaika, malaika kaileta kwa Nabii Muhammad, alafu Nabii Muhammad naye akatusomea sisi tukashika. Kwa mfano, sisi watoto wadogo kama huyu, kwa mfano mtoto kama huyu mdogo, naona huyu mtoto mdogo ama huyu. Katika sisi katika Uislamu, mtoto mdogo anaweza soma hii kitabu amalize bila kuangalia hivi. Naona vile iko hivi. Hii ni 114 chapters. Lakini mtoto hata mdogo ama mtu wa katikati ama mzee kama mimi naweza soma hii kitabu nimalize. Mtu ananiangalilia mimi nasoma. Kwa hivyo Mungu ameiweka wapi?
Roho yako mnafundishwa mkiwa wadogo.
Tumefundishwa tulikuwa wadogo. Mungu akaiweka wapi?
Kwa roho yako.
Na wewe si ulikuwa unaenda Sunday school? Si ulifundishwa Biblia?
Nilifundishwa.
Nikikwambia nisomee Mwanzo 1:1 mpaka 15 unaweza soma bila kuangalia?
Hapana, sitaweza.
Kwa hivyo ile unafundishwa ni moja tu, Yohana 3:16. Ndio mchungaji anakufundisha kila siku. Na hiyo wewe hata unasema kwa sababu ni verse kidogo. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu mpaka kumtoa mwanawe wa pekee ili mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele, si ndio?
Na swali la pili, mbona nyinyi Waislamu mnaita sisi wakafiri? Ni sababu gani mnaituitanga Wakristo wakafiri?
Ule Muislamu anaita Mkristo kafiri amekosea. Kitu ya kwanza, hakuna pahali popote ndani ya Korani tunaambiwa tuite Wakristo makafiri. Sikiza vile Korani nasema, wachana na maneno huko nje. Na ndio tukasema mtuulize maswali ndio tuwajibu leo. Kwa sababu kule nje mnapewa porojo nyingi na si kweli. Korani 5:82.
5:82 Qur'ani inasema. Haya, sikiza vizuri. Weka chini kidogo. Nione andiko baba.
82 ndio hii. Angalia hapa. Hii ni Qur'ani 5:82 na uangalie na macho yako. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Endelea kidogo.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni na wachao Mungu.
Unaona sasa? Yanasema utaona maadui wa Waislamu ni wale wanaitwa Mayahudi. Lakini utaona walio na urafiki karibu na karibu ni wale wanasema ni Wakristo.
Wakristo.
Kwa hivyo Wakristo ni marafiki wa watu gani?
Uislamu.
Ni kitabu gani kimesema?
Ni Qur'an.
Sasa ule anakupeleka huko porojo au huko nje, anakusaidia ama anakupoteza?
Ananipoteza.
Eh? Tena sisi hatuhitaki nyinyi makafiri. Kitabu yako ndio imekuita kafiri yako. Biblia Yuda 1, ngoja kidogo. Yuda 1:4.
Sio sisi tumesema.
Mimi hakuna basi yoyote ambayo inasema Mkristo ni kafiri katika Qur'ani.
Sisi hatusemi.
Hakuna. Watu ndio wanaweka maneno.
Yuda ndio hii kitabu cha Yuda, waraka wa Yuda 1 aya 4 inasema hivi: kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri.
Hiyo ni kitabu gani? Kitabu gani hiyo?
Sikia ya Yuda.
Biblia ni kitabu gani? Kinaitwaje kitabu?
Ya Yuda.
Biblia.
Biblia.
Haya.
Makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Wale wanakana Mungu ni ngapi? Bwana yetu Mungu ngapi?
Mmoja.
Na Yesu wanamkana. Hawa wanaitwaje?
Makafiri.
Sisi Waislamu tunamwamini Yesu ni nabii wa Mungu.
Na tunajua Mungu ni mmoja.
Hatumkani, na tunajua Mungu ni moja. Kwa hivyo hatumkani. Na wewe kama unaamini hivyo, usiwezi kukuita kafiri. Kwa nini kuita kafiri? Kwa hivyo ule Muislamu anaita watu makafiri, hiyo ni makosa. Ukiita Mkristo kafiri ni makosa. Wewe Mkristo anaweza akawa Muislamu, akawa Muislamu pengine bora kuliko mimi. Si anaweza kuwa Muislamu pengine hata anishinde mimi, awe ni bora kuliko mimi. Kwa hivyo hiyo ni makosa, na ule anaitaka hivyo anafanyaga makosa. Haya, tunaenda, maswali ni mingi. Maswali ni mingi. Nani mwingine?
Umeelewa?
Ameelewa eh? Haya, nani mwingine? Haya, kuja hapa. Ngoja kidogo. Ngoja tumalize na huyu. Alafu wewe ukuje.
Nilikuwa nauliza mbona Waislamu wanaendanga kanisa, wanaendanga msikitini on Friday, Wakristo na imeandikwa kwa Wakristo imesemekana unaenda Saturday.
Asante sana. Haya, Mwalimu Salim Ngogi. Ah, njoo mwalimu. Haya. Anauliza kwa nini Waislamu wanaenda?
Wanaenda msikitini on Friday, but inafaa kukua sisi wote tunaenda on Saturday.
Oh, on Saturday. Asante sana. Sisi tunaenda msikiti Ijumaa kwa sababu ndio dini yetu imetuamurisha katika Korani 62 aya yake ni ya 9. Ndio Mwenyezi Mungu ametuambia.
Kila siku tunaenda ujue.
Kwa hivyo wewe unaombaga Saturday peke yake.
Unajua Mungu alisema kuanzia Monday to Monday.
Tutakuja huko kwanza. Wacha tumalize hii kwanza. Tutakuja huko.
Sawa.
62:9. Pole pole tu.
Namuuliza maswali mengi, namuuliza kwa nini tunaoa wake wengi.
Bana.
Sisi tunaoa wake wengi, nyinyi mnaoa moja tu kama chochi ya train.
Weka moja mnaumia nayo.
Sasa akiumia na wewe unaumia.
Unaumia.
Kwa hivyo jiulizeni, tuulizeni hiyo maswali muhimu hiyo. Tutakuja huko bro.
Inasema hivi, ndio hii, angalia. 62:9. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu.
Tulia. Kwa hivyo Korani yetu inatuamurisha siku ya Ijumaa ikifika, usikie ule muadhini akiitana, tuache kazi zetu tuende wapi?
Msikitini.
Na wewe umeniambia unaabudu siku ya Jumamosi.
Jumamosi.
Haya, Biblia iko wapi? Biblia iko wapi? Naomba Biblia hapa.
Ndio hii iko hapa.
Wewe unaabudu Jumamosi eh? Haya, naomba unitolee hapa. Mungu alisema wewe ndio kaabudu Jumamosi.
Nimesema Ijumaa.
Hata nafasi sema tu mwalimu atakusomea.
Najua kwa maneno yangu nasema kwa vile mimi nimeelewa Biblia, kwa maoni yangu mimi naona Mungu alisemanga aliumba kuanzia Monday to Friday, Monday to Saturday. The 7 days ni ana rest. Na hiyo day ndio tunaendanga kwa church.
Wapi, nani alimwambia muende hiyo siku ya Jumamosi?
Hiyo tulifuata hivyo, tulifuata hivyo juu tulipata Biblia ikiwa
Kwa sababu kuna wengine wanaenda Jumapili.
Naam. Lakini ile nafaa ni Saturday.
Saturday. Hebu niulize Biblia, je, Saturday kuna pahali imeandikwa watu waende Saturday?
Haijaandikwa, lakini ilisemekananga Mungu alisema.
Kwa hivyo ni maneno ya kusemekana hata
Mungu alisema, kitabu imeandikwa kwa Biblia. Sabato.
Sabato. Ah, sikia sasa, Sabato Mungu alivunja vunja. Sabato Mungu alitoa, kama huna habari. 20:20 Ezekieli. Sio mimi, ni kitabu. Nataka usikize. Mungu anapenda Sabato kwa sababu wana wa Israeli ndio walipewa Sabato kule jangwani, si ni kweli?
Naam.
Haya, tusikie ilifanyika nini?
Kitabu cha Ezekieli 20:20 nasema, zitakaseni sabato zangu.
Mungu anasema
zitakaseni sabato zangu. Nazo zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mpaka kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Lakini watoto hawa waliniasi.
Mungu anasema wana wa Israeli walimuasi Mungu,
Hawakuenenda katika amri zangu, wala hawakuzishika hukumu zangu kuzitenda, ambazo wanadamu ataishi kwazo kwa akizitenda. Walizitia unajisi,
Walizitia unajisi,
walizitia unajisi sabato zangu.
Kumbe wana wa Israeli walitia unajisi nini?
Sabato za.
Baada ya kutia unajisi, Mungu akasemaje? Isaia 1:13.
Isaia 1.
Nataka ushike maandiko hayo. Kama kuna simu angalia.
Isaia 1:13 inasema, msilete tena.
Mungu anasema msilete tena, hataki.
Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya, mwezi mpya na sabato, kuita mkutano siyawezi maovu hayo.
Uvumba chukizo kwa Mungu, mwezi mpya, na sabato, wa dini, Kumbe sabato ikakuwa ni nini?
Maovu.
Na makutano ya
Kumbe wakati unaenda sabato unaenda kwa nini?
Unafanya maovu.
Maovu.
Sio mimi tena. Paulo akakuja akaweka msumari. Paulo akakuja Wakolosai 2:16. Paulo alikuja akaweka msumari kabisa. Isaia amesema, Ezekieli amesema, walipokuja Paulo akapiga rubber stamp. Wakolosai 2:16.
Wakolosai 2:16, mambo ni ya Wakolosai 2:16. Inasema hivi.
Sikia Paulo vile anasema.
Basi
Paulo anasema basi
mtu asiwahukumu nyinyi
mtu usinihukumu mimi katika vyakula au vinywaji
katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu ya mwandamo wa mwezi au sabato.
Kwa hivyo unaambiwa na Paulo usinihukumu kuhusu nini? Kuhusu nini?
Sabato.
Kwa hivyo sije kaniuliza mambo ya nini?
Sabato.
Umeelewa sasa? Umeelewa?
Naam.
Nani mwingine wa swali? Wafuatane. Tunaenda na vile watu wamefuata. Kuna wengine wako hapa. Wewe utapata tu. Utakuja tu, utakuja utauliza tu. Nani wewe mwingine? Wewe hujamaliza? Haya. Haya, kuja mbele.
Mbele yake. Huyu alikuwa mbele ya huyu. Lazima tufanye haki. Lazima tufanye uadilifu.
Mimi nimekuja kama mlikuwa kwa huyu dada hapa. Nikasikia mkisema, mkiuliza mbona mnaabudu Yesu. Sasa mimi
Hakuna mtu ameuliza swali. Hakuna mtu ameuliza swali yoyote kuhusiana na Yesu hapa. Hata dada hajauliza. Dada umeuliza kuhusu mambo ya Yesu? Hatujauliza, labda sasa uliza swali lako.
Okay. Sasa kati mnaabudungi Yesu ama mnaabudu Yesu?
Yaani sisi Waislamu.
Nyinyi Waislamu.
Waislamu waabudu Yesu.
Kwa nini?
Nyinyi ndio mnamwabudu Yesu. Sio sisi.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu ya hivi.
Nikujibu na Korani ama Biblia?
Unataka kitabu gani?
Sema yote ah. Unataka wacha nikujibu na hii unaelewa. Yeah, 21:11.
Biblia ndio unaelewa.
Mathayo.
Mathayo 21:11. Kumbe una
Ama toa Yohana 9:17 ndio mzuri.
9:17 Yohana. Haya. 9 fokot. 17 inasema 9:17 kitabu cha Yohana. Basi wakamwambia yule kipofu.
Huu ni kipofu hajai ona tangu azaliwe. Ni kipofu ehe.
Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari za kuwa vile ulivyokufumbua macho?
Yesu amefumbua yule kipofu macho.
Akasema,
Yule kipofu akasema,
ni nabii.
kipofu anasema Yesu ni nani?
Ni nabii.
Na sisi Waislamu tunasema Yesu ni nani?
Ni nabii.
Nabii.
Very good.
Wewe unaweza abudu nabii?
Very good. Wacha nikujibu hiyo swali sasa. Nikujibu hiyo ya nabii.
Ngoja kidogo, nijibu kwanza hiyo. Unaweza abudu nabii?
Yes.
Haya.
Ngoja kidogo nikujibu hiyo swali sasa nabii.
Sawa sawa.
Yesu naye alikuwa na titles. Kwa sababu hata kuna mahali kwa Biblia sasa anaitwa Mungu mwenyewe. Na anaitwa prophet, anaitwa mediator, anaitwa mwana kondoo. So being kukua sasa Yesu, kuitwa Yesu is just a title. Na kuwa nabii ni title.
Kwa hivyo wewe unamwabudu Yesu?
Kabisa.
Unamwabudu eh?
Yes.
Haya, 15:7 Mathayo.
Haki ya Mungu. Unaua baba, usiue.
Nitakujibu vizuri.
Hakuna shida.
Mathayo
Afadhali maandiko iseme kuliko mimi niseme. Mimi nikisema tadanganya watu.
Yes. Pia
10 na ngapi?
15:7 Mathayo. Namuuliza Yesu.
15:7 Mathayo.
Namuuliza Yesu, hapa kuna mtu anaabudu wewe. Ni kweli akuabudu ama awache?
Asante sana. Yesu anasema hivi, enyi wanafiki,
Kwanza Yesu ameanza na kusema hawa watu ni wanafiki. Ukiona mtu aina hiyo ni mnafiki, eh?
enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Watu hawa kama ndugu yangu, Kwanza wewe unampenda Yesu sana kwa mdomo. Utashinda kila mtu, eh?
ila mioyo yao iko mbali nami,
Lakini moyo. Nao
nao wananiabudu bure.
Kumbe unaabudu Yesu nini?
bas sasa kwa hapo sasa nikujibu.
Ni mimi nimesema. Taratibu tu. Hatujamaliza bado.
Yes.
Haya.
Inasema nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Kumbe hiyo kuabudu Yesu bure ni mafundisho ya kina nani?
Okay, ya wanadamu.
Sio ya nani?
Sio ya Mungu. Bas, na mimi sasa nikikujibu hivi, nikifuata hiyo maandiko sasa na hiyo sasa penye Yesu alisema, kwa sababu sasa yeye amesema nimekuja kama mfano, alafu nimekuja kama disciple. Sasa ni yale ambayo anatufunza yeye mwenyewe, sasa sisi wenyewe tumfuate yeye kabisa kwa ukamilifu. Kwa sababu yeye mwenyewe hata huko sasa during the creation, the book of Genesis, mwanzo alikuwa hapo. Kwa sababu wakati Mungu alikuwa anaumba alikuwa na yeye. Hakuwa amesaliwa na Maria penye wanasema.
Ngoja, tunaenda taratibu. Ni sawa sawa. Hiyo ni swali lingine unakuja sasa, swali lingine ya uumbaji.
Yes.
Lakini nauliza hivi, lakini nauliza tuko kwa ibada, tuko kwa ibada.
Kwa ibada,
Nimekuja.
Kwa hivyo wewe umesema unaabudu Yesu.
Yes, naabudu.
Kwa hivyo kwako Yesu ni Mungu. Si ni kweli kabisa?
Yesu ni Mungu. Ni Mungu mwenyewe.
Je, Mungu anaabudu?
Mungu kuabudu yeye.
Mungu mwenyewe anaabudu. Anafanya ibada Mungu.
Kuabudu tena nani?
Mungu yeye mwenyewe ndio anauliza, Mungu anaweza abudu ama ni kuabudiwa?
Hawezi. Hawezi.
6:12, 6:12 Luka.
Kuabudiwa.
Haya, tutaona tu, taratibu tu.
6:12
Na unipe
6:10.
Luka.
nikujibu pia.
Taratibu tu.
Nikujibu.
Ngoja atajibu.
Nakujibu tu hiyo.
Kumbe yule unaabudu pia anaabudu. Ai.
Yes. Yes, pia naabudu.
Oh, kumbe anaabudu.
Wewe hata ulisema za kitambo ukaenda huko chini lakini kuja karibu. Utauliza tu kwanza nimalize na huyu.
6:12. Ikawa siku zile
Sikiza maandiko. Ikawa siku zile
aliondoka akaenda mlimani
huyo ni Yesu ambaye wewe unamwabudu, aliondoka akaenda kwa milima,
Very good.
ili kuomba,
akaenda kuomba. Mungu anaenda kuomba.
Very good.
akakesha usiku kucha
Akakesha usiku mzima.
katika kumwomba Mungu.
Kumbe Yesu alikaa usiku mzima akimuomba nani?
Akiomba Mungu.
Mungu gani alikuwa anaomba naye ndio Mungu?
Very good. Wacha nikujibu.
Wacha nikujibu. Wacha nikujibu.
Mimi nashangaa. Mimi let us be fair. Let us be fair.
Wacha nijibu.
Jibu.
Yes, Yesu mwenyewe anaabudu. Kwa sababu gani anaabudu Mungu? Yeye mwenyewe alikuja kwa ajili, yani kama binadamu, akatuonyesha njia mwenyewe jinsi sisi venye tunaweza abudu Mungu. Lakini yeye alikuja kwa hiyo in that nature of human being. Sasa ili ya kwamba sisi tukaweza kumwabudu Mungu, lakini yeye mwenyewe ni Mungu, kwa sababu ukifungua Isaia 41 utampata akiwa anaitwa Mungu mwenyewe. Ukipata tena Isaia 6:9 utampata akiitwa Mungu mwenyewe.
Sasa wewe usimsemee Yesu.
Yesu ni Mungu.
Ngoja kidogo. Kama yeye ni Mungu usimsemee. Wacha yeye afanyaje?
Aseme.
Ajisemee. Uko tayari? Nataka tuko taratibu tu. Uko tayari tumuulize yeye?
Yes.
Kwa sababu hakuna haja hata ukienda kotini, wewe ndio unaenda kwa jaji. Unasomewa mashtaka unajibu. Huwezi kuambia mtu mwingine amsemee.
Yes.
Watu muulize Yesu. Huyu mtu anasema yeye ni Mungu. Ni kweli ama ni rongo? Ama sio hivyo?
Yes.
20:17 Yohana.
20:17 kitabu cha Yohana inasema. Ndio hii babu.
Unaweza nisomea yangu pia.
Hakuna shida.
Kwanza sikiza, ako si yako, ni ya watu wote.
Okay.
Hata mimi niko.
First,
20:17 kitabu ni cha Yohana. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Yesu anaambia wana wa Israeli, naenda kwa Baba yangu na huyo Baba ndio Baba yetu.
Baba yetu.
Sasa hapo tuko sawa? Tunaendelea vizuri?
Yes, very good.
Kwa Mungu wangu.
Kwa Mungu wangu
naye ni Mungu wenu.
Kumbe Yesu ako na Mungu wake.
Yes.
Kwa hivyo Yesu akiondoka anaenda kwa Mungu,
Kwa Mungu Baba.
Mungu wake ama si Mungu wake?
Kwa Mungu wake.
Na huo Mungu ya Yesu ndio Mungu wa kina nani?
Ndio yeye mwenyewe, kwa sababu amekuja in that nation. Ngoja.
Ngoja kidogo. Muacheni. Jameni, muacheni tu. Ni mimi na yeye. Mimi na yeye.
Ngoja nijibu.
Kati ya Yesu, taratibu, ngoja kidogo. Kati ya Yesu, ili tumalize hii mjadala. Kati ya Yesu na Mungu, nani mdosi? Nani mkubwa kuliko mwingine?
Ni Mungu mwenyewe.
Kwa hivyo
vile hujanipea sasa nilete sasa Mungu mwenyewe into that nature.
Hebu eleza watu. Leta ndio hiyo.
Okay, Yesu mwenyewe nilikuambia ya kwamba sasa alikuwa hapo mwanzo. Na yeye yes iko. Yes iko.
Wakristo wanakuuliza, Wakristo ndio wanakuuliza. Yaani uko na andiko ya kusema Yesu kwa mwanzo alikuwako?
Yes, wakati Mungu alikuwa anaumba, alikuwa anasema let us create.
Andiko gani?
Okay, fungua Genesis. Fungua Genesis 3. Fungua Genesis 3. Ngoja kwanza. Yes, fungua Genesis 3.
Genesis ngapi? Angalia pande hii. Angalia pande hii, wachana huko nyuma.
Genesis.
Tulieni, tulieni. Tulieni.
Yes, very good.
Unasema Mungu akiumba dunia walikuwa na Yesu pamoja.
Yes.
Andiko gani tusome?
Okay, in Genesis.
Ngapi?
Sababu in Genesis 1 during creation, eh?
Gani? Aya gani? Basi gani?
Genesis Ndio mwanzo.
Teremka hapo 3. Nakujibu vizuri.
Aya 3. Genesis 1:3.
Yes.
1:3. Mungu akasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Soma 16, soma 16, verse 16, verse 16.
Verse 16. Soma 16.
Oh, si ungesema kwanza.
Verse 16. Soma verse.
Mungu akafanya mianga.
Ndio hiyo.
Alimaliza kuumba sasa kila kitu, sasa anaenda
Wala tukuache ufanye research, naona wewe fanya research kwanza, tuulize wengine kwanza. Watu wanateta. Wakristo wanasema wengine. Njoo brother. Kuja brother. Njoo brother, wewe fanya research kwanza.
Huyu aulize.
Oh, ni huyu. Lakini huyu alikuwa mbele ya huyu, alikuwa pale. Alikuwa ameteta sana. Njoo brother.
Mimi swali langu nauliza ndio, wacha kwanza tuko.
Asante sana. Mimi naitwa Hassan. Mimi naitwa Hassan Kariuki. Naona naitwa nani?
Fred.
Fred.
Mimi niko na swali langu. Leo hii nikiamua nimetoroka hii dini, nimekuja huko kwenyu. Mko na mikakati gani ya kunitetea? Sababu najua mimi nitakaporudi huko kwenyu, kule wenzangu watakuwa wameniepa. Wamesema sasa nimeruka
mpaka.
Mko na mikakati gani ya kutetea mtu kama ametoka Ukristo akikuja katika Uislamu?
Haya, Mwalimu Salim.
Asante sana. Hiyo ni swali nzuri.
Hebu rudia hiyo swali kidogo nielewe.
For example, saa hii nimeruka hii dini, nimekuja huko kwenyu.
Naam.
Nimejua ukweli uko pande huu.
Naam.
Mko na mikakati gani ya kunizuia? Labda pande huu bosi wangu ni Mkristo, atakaponiona na kanzu atanitia karama, atanifukuza. Sasa nitakapo huko luka huko kwenyu, mtanitetea vipi?
Asante sana. Kwanza hiyo mtu ambaye atakufukuza ati kwa sababu umebadilisha dini itakuwa kidogo naye hafuati katiba ya Kenya, kwa sababu katiba ya Kenya ni secular religion na ina haki kwa mtu yoyote kuabudu anavyotaka. Niko na homa ndio sababu nilikuwa nakataa mic. So ni makosa kwanza akufute kazi kwa sababu kuna zile sheria ambazo zinatumika. Kama unafanya kazi vizuri na akikufuta kazi, Mungu analete kazi nyingine, unapata kazi bora. Kazi Mungu atakupa nyingine. Maadamu umesilimu kwa ajili ya Mungu, basi Mungu naye atakupa njia nyingine. Kama ule amekufukuza kwa ajili umekuwa Muislamu, umetoka katika Ukristo, basi Mungu atakupa njia nyingine, kwa sababu yeye ndiye anayeruzuku viumbe vyake. Mungu anaruzuku mpaka watu ambao hata ndege wa angani hawafanyi kazi na Mungu anawapa riziki. So Mungu atakuruzuku, na maadamu ulizaliwa hauwezi kukufa kama riziki yako haijaisha. So Mungu atakupa riziki yako.
Ah, sawa, nimeridhika.
Una swali lingine?
Swali lingine, ofisi yenu iko wapi? Mengine ni private, mengine ni private. Siwezi uliza hapa.
Oh, mengine ni private. Mimi ni saa kufahamu vizuri. Kwanza hapa labda sijui wewe unaishi wapi hapa? Unaishi wapi?
Huyu mtaani tu.
Kama unaishi huyu mtaani, tuko na ofisi yetu hapa, hii msikiti kubwa ya hapa Jenga. Tuna hapa hii msikiti ya Ruben, unatupata hapo. Maadamu tu ukiingia kwa msikiti, uliza mtu anaitwa Imamu, mueleze kila kitu. Manake sisi hatuna ati lazima ubuku appointment wala nini. We are very simple people. Unatupata wakati wowote. Ukipata huyo imamu, utampata hapo, umweleze mambo yako yote. Kama ni kusilimu, hakuna membership card, ni free kuwa Muislamu. Unakuwa Muislamu, unaokoa nafsi yako na moto wa Jahannam. Asante brother, na wewe?
Shukrani. Nilikuwa nauliza
Wanakuita nani kwanza? Ngoja kwanza. Wewe kidogo leo umepitia mahali, hata utamwangukia huyu. Wewe umepitia mahali. Wewe utauliza kesho, wewe utauliza kesho. Wacha atauliza kesho bana. Yeah. Huyu wacheni tumpe kesho.
Menelik.
Menelik, asante. Na mimi naitwa Salim.
Sasa swali ilikuwa sikuwa nayo, lakini ikakuja na huyu kasema siku ya Sabato ilivunjwa. Na Isaya pia anaongelea. Hebu tusomee Isaya 58:13.
Unajua sasa nimeshindwa mahali pa kusimama.
Isaya.
Kidogo hebu kidogo jamaa.
Kuja tu pande hii. Alafu ndio utembee haraka haraka. Naona manake ikifika na nusu tunafunga tunakimbia msikitini. So itabidi watu waulize swali haraka haraka.
Umesema Isaya ngapi ngapi?
Amesema
58:13.
Kitabu cha Isaya 58:13, kitabu cha Isaya 58 58:13, 13.
58:13. Asante, safiri. 13. 13.
Inasema hivi 58:13, kitabu cha kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Asante.
Yaani siku ya Sabato si ya Sabato.
Ni ya Sabato imetajwa siku.
Na mbona mnasema siku ya Sabato ni mbaya?
Haijaisha siku nyingine.
Asante. Hakuna shida, hakuna shida. Mimi nataka nikupate.
Hata nyinyi mkisoma mnafikanga hapa mnajibu tu stop, hamtakangi kuendelea.
Wacha afike tu hapo, wala usimnene kabisa, wala mimi sina tatizo. Imesema siku ya Sabato. Ili hapa tuelewe vizuri, kuna Wakristo wanaenda Jumapili, kuna Wakristo wanaenda Jumamosi. Hii Sabato ni siku gani?
Sabato ni siku yoyote. Hata inaweza kuwa Jumatatu, bora uhesabu siku zako saba. Na utengeneze ikuwe siku ya kumwabudu.
Oh, so hata wale wanaenda Jumapili wanaenda Sabato.
Baya. Hiyo ni Sabato yao.
So hata wale wanaenda Ijumaa wanaenda Sabato.
Ijumaa ni siku yao, walijiwekea siku yao.
Kumbe ni kitu ya kujiwekea. Unajua siku nataka, unajua asante, asante, asante.
Siku saba, siku ya Sabato.
Ngoja, unajua wewe ndio umekuja na umeleta vizuri, kwa sababu mimi I'm just innocent, nataka nielewe. Enda swali ya pili. Mimi huwa niko very strict sana, natakanga watu wakitoka waelewe kitu. Unaposema Sabato ni kila siku mtu aanze kuhesabu siku anayotaka, kuna hiyo maandiko kweli?
Kuna maandiko mahali wameandika Yesu, Mungu alianza kuumba siku Jumatatu, Jumapili, hadi siku ya Saturday ama Saturday. Hakuna mahali wameandika.
Oh, so goja kwanza, kama uko na nini utakuja. Huyu amesema Sabato kwanza haijawekwa.
Kama uko nayo utakuja, njoo hapa, njoo hapa kama uko nayo ni siku gani, kuja utakaa hapa utatupa. Goja kwanza. So Sabato haijatajwa ni siku gani katika Biblia, si ndio?
Yeah. Wamesema tu siku ya Sabato.
Haijatajwa. So kumbe huyu anatudanganya eh? Tulia dakika kidogo, tulia dakika mbili alafu utauliza swali ya pili. Haya, nataka hapa mrudi kinyuma kidogo ndio nipate vizuri. Brother wanakuita nani?
Ananiita Kenyanya.
Sauti kidogo, wanakuita nani?
Kenyanya.
Kenyanya. Ule anachezanga comedy ule. Kenyanya kuna mmoja anacheza comedy. Alafu brother kidogo tu upige step kidogo nyuma. Tunakuheshimu sana lakini kilomita tu kidogo tu tafadhali. Kidogo leo huyu amepitia mahali ndo na mlenga lenga hivyo. Haya. Wewe unasema umeingia kwa Sabato ama ni swali tofauti na Sabato?
Ni Sabato.
Sabato ni siku gani?
Siku ya saba ni Jumamosi.
Jumamosi.
Yeah.
Ili Wakristo wa Jumapili waonekane wamepotea, hebu tupatie mahali nasema Sabato ni Jumamosi.
Mathayo 28:1.
Hebu tusomee wewe mwenyewe.
After the Sabbath, as Sunday morning was down, Mary Magdalene and the other Mary went to look at the tomb. Suddenly there was a violent earthquake, and an angel of the Lord came down from heaven, rolled the stone away and sat on it.
Inasema after?
After the Sabbath, as Sunday morning.
Inasema after the Sabbath the Sunday morning.
Yeah.
Lakini haijataja kama ni Saturday. Haijataja specific. No. Angalia, ili watu, unajua watu wa Jumapili wako pia, ili waonekane wao wameipinga Biblia, watu wa Jumapili. Ili waonekane wamepinga Biblia. Kuna mahali specific imetaja Sabato ni Saturday. Iko. Kuja bana. Tuone vizuri. Maana wewe najua wewe uko nini? Uko wewe uko reality sana, nataka hawa kidogo. Aya. Ngapi baba?
Luka. Tunasoma kutoka kitabu cha Luka 23. Alafu tuanzie 50. Acha tuanzie 50.
Haraka haraka.
50.
So watu wa Jumapili msikize, wale Wakristo wako hapo wa Jumapili mjue kwenda kwa Jumapili mmepotea. Maana yake kuna watu wa Jumamosi hapa wamekaba wanasema lazima uabudu Jumamosi. Usipoabudu Jumamosi basi wewe umepotea. Sio mimi nasema, ni wao eh. Maana wanasema ni Saturday. Sasa hii Sunday inafaa iondolewe. Luka ngapi? Wacha watafute hii yao. Maana sitaki niwasomee hapa msomee kabisa.
Acha nisome.
Nataka usome wala sina wasiwasi.
Unajua Tunataka kujua ukweli na tufanye chenye Biblia inasema, si chenye watu wanafikiria.
nataka watu wajue ukweli.
Luka 23 waanzie kifungu cha 50. Nataka msikize. There was a man named Joseph from Arimathea, a town in Judah. He was a good and honorable man who was waiting for the coming of the kingdom of God. Although he was a member of the council, he had not agreed with their decision and action. Verse 52. He went into the presence of Pilate and asked for the body of Jesus. Wakati Yesu alisulubiwa juu msalabani, alienda akaitisha mwili ili akaweze kufanya nini? Kuishika. Then he took the body down.
Kidogo mwambieni
Alienda akaomba mwili wa Yesu. Then he took the body down, left in a linen sheet and placed it in a tomb which had been dug out of solid rock and which had never been used. Sasa sikiza, it was Friday and the Sabbath was about to begin. Umesikia? Alipoenda nyamanza, alipoendea Yesu kutoka juu msalabani, it was on Friday and the Sabbath was about to begin. So which day do you go after Friday? It's Saturday. Which day do you go after Friday? It's Saturday. So Sabbath ni which day? Umepata answer ama mchapata?
Goja.
Ongoza hapo niongeze tena.
Angalia kabla hujaongeza. Nataka watu watulie. Goja kabla mjaendelea, nataka watu wapate point. Ili tuwe vizuri, kwa sababu sisi katika Qur'ani peke yake ndio imetaja Sabato ni Jumamosi. Tulia. Sasa ili Biblia watu wa Jumapili waonekane wamepotea, Je, kwa Biblia kuna mahali imetaja specific Sabato ni Jumamosi ili watu wa Jumapili waonekane wamepotea?
Shh, nyamaza. Unajua ameuliza swali nzuri, lakini kuna mada tutapatana. Unajua wakati uko darasani unafunzwa na mwalimu, lazima usikize chenye mwalimu anafanya nini, anasema. Biblia imesema vizuri hivi. It was Friday and the Sabbath was about to begin. So Sabbath ni which day? So ni Saturday.
Asante. Goja, goja, goja kabla hujaendelea, goja kabla hujaendelea.
Sikiza niendelee kidogo.
So angalia, goja. So inasema it was on Friday. Imetaja Friday, lakini haikutaja the Sabbath is Saturday.
Friday.
Imesema sikiza, imesema tulia, nataka tuende vizuri, wala sitaki tu nini. It was about to begin. Ngoja, nataka tumalize hii mjadala. Nataka tuja unaenda swali ya pili. Sina shida. Nataka hata nimalize hili kwa sababu mimi hata sina shida na Sabato, kwa sababu mimi naabudu Sabato wala sina wasiwasi. Sisi Waislamu kila siku mara tano kwa msikiti mnasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mimi sina tatizo. Nilikuwa natetea watu wa Jumapili kwa sababu Biblia haijakuwa specific Sabato ni Jumamosi. Kama ingekuwa specific hatungepata Wakristo wanaenda Jumapili na wanatumia the same Bible na wameenda Bible theology na wamesoma. So haijakuwa specific ni siku fulani. That's why unapata kuna watu wanaenda Jumapili. Hauwezi kuwahukumu kwa sababu hata wewe ni kujijazia, unajijazia. Haikutajwa specific. Kama ingetajwa haingepatikana wachungaji wanaenda Jumapili, wangekuwa wamepotea.
Hiyo statement nimeipata. Naomba mnipe time nisonge chini kidogo.
Haya, lete. Haya.
Verse 55 inasema, Luka 23 nimefika 55. The woman who had followed Jesus from Galilee went with Joseph and saw the tomb and how Jesus' body was placed in it. Wakaangalia, wakaweka mwili, wakafanya nini? Wakamaliza. Then they went back home and prepared the spices and perfumes for the body. On the Sabbath they rested as the law commanded. Sasa nataka msikize. Kitu ya kwanza tulisoma it was on Friday and the Sabbath was about to begin. Kitu ya pili imesema they went home, they rested on the Sabbath as the law commanded. Then tuende Luka 24 verse 1 tusikize venye inasema. Luka 24. Hii ni 20.
Kusoma amesoma wala hatujakataa, mfungulie Luka 24. Mimi despite ya nini, wala mimi sina shida na hiyo.
Sasa ndio hii.
Haya.
Si umesikia venye imesema it was on Friday and the Sabbath was about to begin. They rested on the Sabbath as the law commanded. Luka 24 verse 1 inasema very early on Sunday morning the woman went to the tomb carrying the spices they had prepared. Niachie hapo. Ya kwanza ilisema it was on Friday, ya pili ikasema as the Sabbath was about to begin. Ya tatu imemalizia very early on Sunday. So ukitoka Friday, ukikuja Sabbath, ukikuja Sunday, sasa hiyo Sabbath ni siku gani?
Goja, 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 goja.
Sasa hiyo statement rahisi
Haya, haya, pumzika hapo. Statement rahisi, wala sina tatizo. Gojeni tumalize hii mjadala. Tunataka tumalize hii mjadala. So mimi nataka tu uwe very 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 clear. So wale Wakristo wa Jumapili in short wamepotea
kabisa.
Sasa sio mimi nimesema, msije mkanivamia vamia. Msije mkanivamia vamia. Huyu ndiye amesema Wakristo wa Jumapili wamepotea. Sisi Waislamu ndio huyu hapa amesema wamepotea, hawajapotea?
Wamepotea.
Ala, kwani wewe unasikianga Kiswahili gani? Anasema wamepotea. Ala, unajua sio mimi nasema.
Na ukumbuke hivi.
Haya, goja goja kidogo, maana wasipandishe mori. Unajua mimi sio mimi nimesema, lakini tumeelewana vizuri, haikuandikwa specific. Yeye amesema ikimalizika Friday ndio inaingia Sabbath. Akasema kwa sababu ya nini yake na masomo yake, the day after Friday inaonekana ni Saturday, lakini Biblia haikuja very clear vyenye imetaja Friday, haikutaja Saturday is the Sabbath day, haikutaja very clear. So wale watu wa Jumapili watulie kidogo. Goja kwanza, nataka ndio tutoke kwa hiyo mjadala tuende kwa ingine. Haya, goja kidogo, tulieni kidogo tusikie huyu naye na mimi nikuonyeshe Qur'ani.
Nasema Sabati. Naona ukisema Sabati, uwe unahesabu siku zako saba. Unaona?
Sasa siku ya
Unaona naye huyu naye anasema hivi. Yeye akianza kuhesabu Thursday, siku yake saba ikimalizia kama ni Tuesday, yeye yake Sabato ndio hiyo. Sasa unaona naye huyu amekuja na theory yake. Na lazima ngoja, na lazima umpatie haki yake, naye tumsikize kwa sababu ndio hiyo. Unaona eh? Kwa mfano sisi Waislamu hatuendi Ijumaa peke yake, na ukiona Muislamu anaenda msikiti Ijumaa peke yake kidogo anahitaji mawaidha. Waislamu tunaenda namna gani msikitini? 24:36 Qur'an. Mungu ametuambia tuonekane tena nyakati tano. Kuna asubuhi kabisa mnasikianga hata wengi wana mchango hapa na hiyo adhana. Tunakimbia daily kila siku. Tunapatikana msikitini mara tano kwa siku, na Ijumaa tunaenda mara tano. Sikiza Qur'an.
Na tunaenda tu.
Haraka haraka.
Inasema hivi. Waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yani msikiti.
Unasikia Waislamu tunaambiwa nyakati tano lazima tuende msikiti kila siku. Hata saa hii leo si ni Saturday. Leo ni Sunday. Na ndio unaona naambia huyu ikifika na nusu tunakata ndio tunakimbia msikitini. Kuna sala inaitwa sala ya Magharib. So zote zimewekwa katika Qur'an. Sisi hatuna kubahatisha. Unaona? Na hiyo Sabato sisi tunajua ilikuwa ni siku gani ndani ya Qur'ani, ndio imeitaja specific ni siku gani, lakini kwa Biblia ilikuwa silent. So ukiona mtu anafuata maybe amechofoa kwa Qur'ani ndio anaifuata kisirisiri, kwa sababu kwa Biblia haiko very clear, kwa Qur'ani iko very clear. Umenipata eh? Haya, ngoja kwanza alafu utauliza swali, usiwe na wasiwasi. Swali ya pili ni gani?
Biblia inasema, Mungu anasema kwamba tutamtoa mwanangu wa pekee kuukomboa ulimwengu. Huyu wa pili ametokea wapi ambapo ni mtume?
Sijakuelewa vizuri. Hebu rudia hiyo swali.
Yohana 16, tusomee Yohana 16.
16, hebu msomee Yohana 16.
3:16.
3:16 Yohana, hebu msomee.
Kwa maana jinsi hii.
Msomee vizuri alafu tu alete hoja yake. Acha nini? Uangalie ikifika 30 ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Mfungulie, mimi natakanga aone na macho eh.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Asante.
Ambapo ni Yesu Kristo.
Umetoa wapi? Goja kwanza, hebu rudia. Goja, nataka tupate kitu. Hebu rudia, goja. Hebu rudia hiyo aya, ukiona jina Yesu usimame.
Kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Kuna mahali imesema Eh?
ni nani? Haya.
Goja kwanza, nataka tuende pole pole. Nataka goja. Huyo mwana?
Ni nani?
Anauliza huyu mwana ni nani? Kwa sababu mimi sijui, kwa sababu hajatajwa, lakini kuna mwingine katajwa kwa jina. 4:22 kitabu cha Kutoka. Huyu hajatajwa. Manake tusiongeze wala tusipunguze. Unajua tatizo ya watu ni kuongeza. Ndio unaona watu wanaweka mambo mingi sana. Hata huyu ameongeza Biblia kwa sababu amesema hiyo siku ni gani, wakati Biblia haijaandika. Na Biblia iko very specific, inasema yeyote atakayeongeza au kupunguza Mungu atamuongeza mapigo. So usije ukaongeza. Kama haijatajwa Sabato ni Jumamosi, usiongeze. Haya, sikiza, tulia baba, tulia, msomee yake 4:22.
Kitabu ni cha Kutoka 4:22.
Nataka uone na macho yako. Baraka na mimi utanipa hiyo ya Yesu.
Nawe umwambie Farao.
Huyu ni Mungu anasema, nawe mwambie Farao hivi.
Bwana asema hivi.
Angalia kama ni capital letter hiyo neno Bwana. Angalia kama ni capital letter. Capital letter ukiona ni capital letter.
Yeah.
Capital letter ukiona ni neno ya Mungu.
Ni Bwana.
Haya.
Bwana asema hivi. Israeli, Israeli ni mwanangu mimi, ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
So Mungu anasema Israeli, ambayo Israeli ni nani?
Yakobo.
So Mungu anasema Yakobo ni mwanangu mimi Mungu, mzaliwa wa Ngoja kwanza tumalize hii.
But kupitia
Nataka tuelewe.
Wa kwanza.
So kama Mungu amesema huu ndio wa kwanza, ikipatikana mwingine atakuwa ni wapi?
Kupitia kwa nyumba ya Yakobo tutatoka na mfalme atakuja kukomboa inji. Tusomee Hosea 11.
Ngoja kwanza. Mimi nataka ile Yohana 3:16, maana yake hiyo imeisha.
Hosea 11.
Hosea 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 11.
Hosea 11 soma hapo. Hosea.
Hebu somee tusikie swali lingine.
Leo watatoa
Haraka haraka alafu tu nini? Tuende kwa swali lingine.
Ngapi ndio hii?
11 ngapi?
11 hapo hapo tu.
Israeli amesema hapo hapo. Israeli alipokuwa mtoto nalikuwa nikimpenda, nikamwita mwanangu atoke Misri mpaka wapi?
Endelea.
Endelea mpaka mahali anataka. Wewe msomee mpaka kama 5 hivi alafu
Kadri walivyoitwa ndivyo walivyoondoka na kuacha waliotolewa dhabihu mbali mbali na kuzifukiza uvumba sanamu za kuchonga.
Mpaka ngapi brother?
Anaongelea nani huyu?
Hiyo inaongelea Israeli. Ametajwa hapa, si ndio? Hii ametajwa Israeli. Ambayo Israeli tumepata ni Yakobo. Kabla hujakuja kwa swali ya mwisho, katika mambo ya kusema Biblia kutumia neno mwana wa Mungu, kuna terminology nyingi sana imetumika kuita mwana wa Mungu, lakini mimi ngoja sijaona specific ambapo Mungu anasema Yesu ni mwanangu, kama venye amesema kwa Yakobo, nenda umwambie Farao Bwana ambao ni mimi Mungu asema hivi, Israeli ni mwanangu. Biblia wanatumia neno mwana. Kwa mfano hata wewe kwa Biblia wanaweza sema ni mwana wa Mungu kwa mujibu alivyoandika, ila sisi Waislamu hatukubaliana hiyo. 5:9 kitabu cha Mathayo, twende kwa swali lingine asikie.
Heri wapatanishi.
Biblia inasema heri wapatanishi,
maana hao
wapatanishi
wataitwa wana wa Mungu.
Unasikia Biblia inasema mtu yote ambaye ni mpatanishi, anapatanisha watu kwa maneno mazuri, ataitwa mwana wa Mungu. Kwa mfano unasikia mtu anaitwa mwana shoka, mwana soka ama mwana riadha. Sio kwamba amezaliwa na riadha, ni kwa sababu anafanya kitendo ambacho ni cha riadha. So huyu naye anaambiwa heri wapatanishi, kwa sababu hao wapatanishi wataitwa wana wa Mungu. Lakini sisi Waislamu on the fact remain, tunajua Mungu hazai wala hakuzaliwa. Mungu tunasema ni lam yalid wala yulad, yani hakuzaa wala hakuzaliwa. Kazi yake Mungu ni kuumba, ni muumbaji, ndio tunamuita the creator of heaven and earth. Alafu nyinyi na washangaa, manake kuna kitu nataka nielewe. Wakati nyinyi kwa mfano tulikuwa na mwingine hapa kidogo, nataka ndio niende kwa swali lingine. Akasema Yesu ni Mungu na Yesu alikuwa ni mwanaume, si ndio? Lakini wengi wanamlete picha akiwa mtu mweupe. Lakini wakati Jehovah Wanyonyi ambao ni mtu mweusi akisema yeye ni Mungu, nyinyi mnakataa. Ngoja nataka kwanza, na kuna Yesu atongaleli. Nataka muone hii kitu. Lakini kama ni mzungu ametokea akasema yeye ni Yesu, mungemwamini kwa sababu naona ile ngozi ni nyeupe. Kwa sababu sisi wa Afrika tuko brainwash sana. Binadamu hawezi kuwa Mungu. Ndio unaona ndio unaona dunia nzima sisi Waislamu hatuwezi abudu binadamu yeyote, awe mweusi awe mweupe. Tunaabudu Mungu ambaye Mungu hawezi kumuona na hii macho. Nanielewa eh? Haya, nani wewe amesema? Hebu leta swali ya
Swali la mwisho kwenye Biblia Ephesians 4, nianzie verse 5. Nasoma verse 5 pekee.
Sawa.
Katika makanisa yetu ambayo tunaomo humu dunia zote, dunia hii, kuna kanisa, baadhi ya makanisa ambayo yamepotea.
Aya, wewe sikizeni vizuri hapa. Unajua msiseme ni mimi. Huyu Mkristo anasema hapa duniani, kwanza hapa Kenya kuna makanisa yamepotea.
The whole world.
Kwa dunia kuna makanisa yamepotea. Sasa chunga kanisa yako isiwe ni moja ambayo huyu Mkristo anasema. Poleni sana.
Kwa sababu sisi tunafuata chenye Biblia imesema. Ephesians 4 verse 5 inasema there is one Lord, one faith and one baptism. Hiyo ni Biblia imesema we have one Lord, one faith, one baptism. Lakini chenye kinafanywa katika Wakristo ni kimoja pekee, we have one Lord. Hizo zingine zote zimeenda wapi? Ukiona faith ya Wakatoliki, faith ya Waislamu, faith ya Kiadventista inaenda tofauti tofauti. We have one baptism ni Biblia imesema. Ukienda Wakatoliki, ukienda Waadventista, ukienda Waislamu, ukienda wapi ni tofauti. Je, baptism na faith ya ukweli ni gani yenye Biblia imesema?
Asante. Swali nzuri sana umekuja naye. Sasa mimi kwanza nataka ndio nielewe, kwa sababu sisi kwa mfano sisi Waislamu sisi hatubatizwi. Sawa?
Ampatizwi.
Nataka ngoja kwanza.
Mmepotoka, mmepotoka kabisa. Mmepotoka.
Ngoja, nataka tuende. Ngoja kidogo, sijui inabidi uwe na akhlaq kidogo eh. Kwanza sisi hatubatizwi. Nataka kwanza 1:5, ngoja kabla ya nini? Moja, nataka 1:1 4 kitabu cha Yohana. 1:4 Luka.
Moja Marko 1:4.
Marko 1:4. Alafu nikuonyeshe kitu.
Haya.
Mbona kazi rahisi hapa? 1:4.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani.
1:4.
Oh, 1:4, sorry.
1:4 Marko.
Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Asante. So Yohana ndio alikuja na ubatizo, kweli uongo?
Kweli.
Asante. Asante. Basi ngoja, kuna wengine huku nyuma sijajua walisoma wapi. Nani alikuja na ubatizo kwa Ukristo? Hebu tueleze.
Acha nirudishe hiyo swali.
Kabla hujarudisha, mimi nataka nimalize kwa sababu ni umeuliza imani ya kweli ni gani. Ndio nataka niitoe definitely mara moja kwa sababu inasema Yohana alitoka nyikani akibatiza ubatizo uletalo ondoleo la dhambi. Sawa eh?
Yohana hakuleta ubatizo. Ni vile nimesahau Biblia kuna yenye nasema, sijui ni Paul. Paul.
Ngoja.
Fungua Corinthians 4:10.
Ah.
Ya si Yohana alileta ubatizo.
Sawa. Nataka nijue nani alikuja na ubatizo.
Haya.
Maana hata kuna wa kwanza ambao walibatizwa.
Haya, haraka haraka ndio tuipate hiyo.
First Corinthians
14. Iseme tu Yohana sio yeye alikuja. Ndio nataka ndio tukimalizia. Nataka ndio tumalize hiyo. Sijauliza nani alibatizwa. Tumeuliza nani alikuja na Haya, 14. Inasemaje?
14 nasema, and drank the same spiritual drink they drank from the spiritual rock that went with them, and the rock was Christ himself. But even then God was not pleased with most of them, and so they
Huyu kizungu imeingia mitini. Kizungu imeingia mitini kwa hiyo. Asema usaidiwe na Kiswahili.
Sasa kuna haja tusome ingine?
Hebu mfungulie Kiswahili.
Sasa unaona. Sasa sisi kwanza hatubatizwi. Hebu nipatie hii imprimatur.
Hatubatizwi.
Nataka tusomee 3:6.
Mlimano leta
Nataka tusomee. Hebu fungua.
3:6.
3:6. Kiswahili tutasoma. Hebu soma ya Kiswahili. Iseme tu kulikuwa na mtu mwingine anabatiza. Kwa sababu mimi najua Yohana
Ubatizo ni gani?
Mimi nataka wewe tusomee mambo ya ubatizo hapa kwa sababu ya kitabu cha Mathayo 6.
3:6 kitabu gani? 3. Haya.
Mathayo 6.
Mathayo 3:6.
Ndio hii 3.
Mpe. Nataka tusomee. Huyu mtu msomi bana.
Usome mwenyewe.
Mathayo
Nataka unisomee commentary.
Commentary.
Hii ni kitabu cha nini?
kwa Katoliki tatu ngapi?
Commentary wanasema 3:6.
Commentary iko hapa.
3.
3:6 6 ni
Commentary ndio hii. 3:6 ndio hii.
haya.
Ibada.
Ibada ya kutosha mwili majini
So ibada ya kutosa mwili majini ambayo ndio ubatizo, unaingizwa kwa mwili unatolewa.
ni mfano wa utakaso
So ibada ni mfano ya utakaso, maanake ni purification.
au wa kujitengeneza upya.
Au kujitengeneza upya, ndio wanasema born again. Ndio hii.
Ibada kama hiyo
Ibada kama hiyo ya kubatiza.
ilijulikana na kutendeka katika dini za kimbinguni, kibagani.
Kipagani, kipagani, kipagani.
Hebu rudia vizuri, hebu rudia vizuri.
Ile kizungu.
Ibada kama hiyo ilijulikana na kutendeka katika dini za kipagani na dini ya Kiyahudi.
So hiyo ibada ya ubatizo ilitumika na dini ya kipagani na dini ya Kiyahudi. Sasa swali yangu ndogo, hawa Wakristo ambao wewe ni mmoja wao, si ndio? Wewe si ni Mkristo wewe?
Yeah.
Sasa nyinyi Wakristo ambao hii ibada ya kubatiza tumeona imetokana na wapagani na Wayahudi, ndio imetaja. Na nipata vizuri eh? Mimi naona unaikagua vizuri sana. Wewe ikague vizuri. Maana mimi nataka tu nataka uikague. Unajua kuna vitabu nataka ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sasa sisi Waislamu ndio nataka nimalize kwa sababu tunataka kwenda msikitini. Hatubatizwi kwa sababu tulia, kwa sababu moja 4:2 Yohana. Hebu nisomee 4:2 Yohana. Yohana 4:2 eh. Toa hata ya simu 4:2 Yohana.
Yohana
4:2.
4:2.
Haraka haraka ndio tusije tukamaliza.
Hata dakika zimeisha.
4:2 Yohana.
nasema, lakini Yesu mwenyewe
Inasemaje? Lakini Yesu mwenyewe, kumbe Yesu hakufanyaje?
hakubatiza. Hakubatiza.
Na sisi tunaambiwa tujifunze kwa nani?
Bali wanafunzi wake.
Asanti.
Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya.
Asanti. So Yesu mwenyewe tunaambiwa hakufanyaje?
Hakubatiza.
Na Yesu ndio mwalimu, ndio anafaa afanye hiyo kazi ya kubatiza, ndio sisi na sisi tujifunze kwa ye.
Kwa Yesu.
So sisi Waislamu tumejifunza kwa Yesu kwa sababu Yesu hakubati. Ngoja, nataka tuende pole pole. Nataka tuende pole pole. Nataka tuende pole pole. Angalia.
Nimekusikiza.
Angalia, hebu tulieni, hebu tulieni. Unajua ni maandiko ndio inasema, sio mimi. Alafu time yetu inaisha. Ngoja.
Kuna mahali tuna confuse. Imesema wala Yesu hakubatiza. Haijasema wala Yesu hakubatizwa. Yesu alibatizwa lakini hakubatiza.
Kabisa. Mimi sina tatizo, nataka unielewe hivi. So Yesu hakufanya kazi ya kubatiza Asanti.
watu.
Na sisi kama ni Yesu ndio mwalimu wetu, tulia, nataka tuende vizuri. Kama Yesu ndio mwalimu wetu na hakutufunza kubatiza, sisi tutajifunza kwa nani?
Sasa sikiza, sasa Yesu hakubatiza, si ndio? Lakini alikuwa amepeana mamlaka kwa wanafunzi wake wakaweze kuhubiri na kubatiza watu.
Ngoja, rudi hapa kidogo, rudi hapa kidogo, rudi hapa. Rudi, ngoja, nataka tuende vizuri. Nataka tumalize hiyo hoja. Mimi sitaki hata tukae, nataka tumalize hiyo hoja. Sisi ngoja. Hebu tulieni, hebu tulieni, hebu tulieni, tulieni kabisa. Tulieni kidogo. Haya, katika hao wanafunzi wa Yesu 12, wapi walibatizwa ndio na wao wabatize?
Wangapi walibatizwa?
Sijauliza wangapi. Hao wanafunzi wa Yesu 12 wapi walibatizwa ndio na wao wabatize?
Yohana si alibatiza watu
Yohana hakuwa mwanafunzi wa Yesu.
Lakini
Kama hujaelewa tulia. Yohana hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Yohana alikuwa mbele ya Yesu anatengeneza njia. Yesu alikuja akachagua wanafunzi 10 na ngapi?
12.
Sasa hao wanafunzi 12 kuna mahali popote walibatizwa?
Soma hiyo.
Nauliza kuna mahali popote walibatizwa?
Haya, kwa hawa wanafunzi 12 sijasoma vizuri nijue kama kuna mahali walibatizwa. Lakini ukisoma Biblia inakuambia kwamba John mwenyewe alibatiza watu.
Yohana sina shida na yeye. Na ndio nimekuambia ubatizo ulikuja na Yohana ambao ni ubatizo wa ondoleo la dhambi. So Yohana akikubatiza anakuondolea So Yesu alipoenda kwa Yohana alibatizwa aondolewe nini?
dhambi. Hakuwa na dhambi.
Sasa kama Yesu hakuwa na dhambi, maana yake hakubatizwa. Sasa atabatizwaje na hana dhambi?
Haya, ndio hii hapa.
Haya, tulia.